Katika timu lazima kuwa kuna mazoea. Mimi Haruna nilimzoea kupitiliza. Kwa hiyo hii habari ambayo imetokea kwamba amesaini timu nyingine Simba, mimi sifahamu, lakini kwa upande wangu kama amesaini kweli mimi nimeumia, lakini pia ni maisha yake yeye na familia yake. Lakini mimi kwa upande wangu nitajitahidi, kwa sababu kuna watu wengine niko nao pale kama kina Kamsoko, wapo wengi tu. Kwa hiyo nitashirikiana nao kama nilivyoshirikiana na Haruna, lakini kwa upande wangu mimi nyuma.
Maanake mmeshirikiana angalau kwa misimu mitatu, mmeweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom, mmefika hatua hii mbali. Unafikiri kitu gani ambacho unadhani utakuwa na kimisi kutoka kwa Niyonzima?
Haruna vitu vingi kwa nitavimisi kiukweli. Kwanza ni mtu ambaye ni mtani wangu cha kwanza, ni mtu ambaye kiukweli siwezi kumuongelea mambo mengi, yeye mwenyewe anafahamu kwa alipo, hata akisikia atajua kabisa Saimon ni mtu ambaye nimemwacha, lakini hatakuwa na raha katika timu, kwa sababu ni mtu ambaye tunataniana, ananihimiza vitu vingi, ni mchezaji ambaye ni foreigner ambaye yani mimi kiukweli nimevutiwa naye katika maforena wote ambao mimi nimecheza nao.
Katika siku za hivi karibuni tumeona kabisa kwamba kuna kama sitofahamu katika klabu yako, kuna kama sitofahamu katika klabu yako ya Yanga kuhusu, najua kwamba umebakisha mkataba, lakini kuna conflict kati ya meneja wako pamoja na uongozi wa Yanga, wakati huo ukionekana kabisa unahitaji kutoka ndani ya Yanga ama una dili la nje ndani ya Yanga. Hili nalo unalizungumziaje?
Mimi kwa upande wangu, unajua mwanzo ilitokea conflict fulani kwamba walihitaji kuvunja mkataba, lakini mkataba ule kuna vitu fulani tukiviangalia vizuri, na mimi wakati mkataba na karatasi napelekwa kuvunja mkataba pale klabuni, mimi nilikuwa niko Misri. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kinafanyika nilikuwa sijakijua, japo walishaniambia kama meneja zangu kwamba hiki kitu tutakifanya, lakini sikufahamu kama watakifanya lini. Sababu unajua hizi timu ni za washabiki, sio viongozi. Kwa hiyo sikutaka hiyo hali iendelee, na ndio maana hata mimi mwenyewe nikaonana na viongozi wa Yanga, waliniita nikaongea nao, na kiukweli yaliisha, walinielewa kwa sababu ni mchezaji ambaye wananipenda na walijua kabisa Saimon atakuja tu kuongea na sisi. Kwa hiyo niliongea nao akina Sefa Binklebo na Mkwasa mwenyewe hata na Sanga. Kwa hiyo walinielewa, wakasema bwana, mkataba wako uko vile vile unaonesha bado na miezi 10, kwa hiyo ni mwaka. Kwa timu ambayo inaonesha interested kwako waje, tutaongea nao na tutawapa ofa yetu, basi tutamalizana.
Wewe awali ulijua kwamba mkataba umebakisha miezi mingapi?
Nafahamu.
Ulikuwa unabakisha miezi mingapi?
Miezi 10. Kitu ambacho kilichokuwepo mwanzo ni kutokulipwa mishahara, ndio kilichofanya mambo haya yote kuonekana kwamba tuvunje mkataba nini, lakini mishahara yetu ilikuwa ni mkataba. Kuna mkataba mmoja tuliingia na Manja wakati anaingia katika timu, kuna mkataba tuliingia naye, yeye aliingia mwezi wa 9, kwa hiyo kuna mwezi wa 8 tulikuwa hatujalipwa mshahara. Kwa hiyo yeye akasaini kwa mkataba kuanzia mwezi wa 9, kwa alisema kila ninavyowalipa kuna mshahara mmoja nyuma unabaki. Kwa hiyo tukawa tumeelewana kama wachezaji na yani tumeelewana wote, kwa hiyo tukawa tumekubaliana kile kitu. Kwa hiyo ikifika kipindi tukawa tunahesabu kama miwili tunasema mitatu, lakini sio mitatu ambayo ni mfululizo. Kwa hiyo watu wanasema kwa sheria wanasema ukitaka kuvunja mkataba ni mchezaji ambaye ni miezi mitatu ambayo imefululiza. Sasa ile haikufululiza, tulipewa mishahara ya miezi miwili na nusu, ikabaki mmoja, ikabaki nusu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa sio sahihi kwa upande wangu mimi kuvunja mkataba. Ilikuwa ni mawasiliano mabaya kati yangu mimi na meneja wangu.
Na endapo hizo ofa zikibuma kwa upande wako wewe unaichukuliaje? Kwa sababu unaonekana kabisa meneja na uongozi wa Yanga mpaka sasa hivi kuna sitofahamu.
Mimi kwa upande wangu mimi naombea iendelee kuwepo, kwa sababu mimi nahitaji kwenda kucheza nje na nahitaji kitu ambacho cha kujifunza zaidi.